Nyanja TV, habari.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake katika mkoa wa Katavi. Na katika kuhitimisha ziara hiyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezungumza na wananchi wa Kibahoni katika halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi.
Nifurahisha Katavi ni ushirikiano wa watu wa Katavi, wilaya mbalimbali na serikali na Chama cha Mapinduzi. Mnashirikiana vyema na kwa maana hiyo mmeweza kutunza usalama ndani ya mkoa huu. Sio kwamba hayapo, yapo, lakini sio mengi ukilinganisha na mikoa mingine. Niwaombe ndugu zangu, najua mkoa huu una wahamiaji wengi sana. Sasa wale tunaohamia tuje tufate mila na desturi ya wenyeji tunaowakuta ndani ya mkoa huu, tuendelee kutunza usalama ili kuwa na utawala bora na mambo yetu yaende vizuri. Jingine niongeze sana kwamba sasa tunakwenda kuwaunganisha na gridi ya taifa. Masuala ya umeme kukatika katika sasa kifika mwezi wa 10 itakuwa hayapo.
Naye naibu waziri wa ardhi na mbunge wa jimbo la Kavuu Mheshimiwa Geoffrey Mizengo Pinda ameonyesha furaha yake kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufuatia jimbo hilo la Kavuu lililopatiwa fedha nyingi za kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo zikiwemo huduma za afya, maji, umeme, elimu na miundombinu ya barabara.
Pia wewe katika kipindi chako cha miaka 3 tumepata faraja ya kutosha sana katika jimbo hili. Miradi iliyomiminika hapa ni mingi mno. Umeweza kutuletea takriban shilingi bilioni 76 ambazo zimeenda kwenye miradi mbalimbali ikiwepo miradi ya elimu, afya, barabara, maji, umeme, lakini kubwa zaidi juzi juzi hapo umetuletea redio mama. Sasa hivi tunakesha tunasikiliza redio yetu, Redio Mpimbwe. Mungu akubariki sana sana sana. Mheshimiwa Rais, mambo makubwa matatu au manne kwa uchache sana. La kwanza kabisa ni barabara. Wewe mwenyewe umeitumia barabara ya kutoka mjini mpaka hapa, na bado kuna barabara ya kutoka hapa kwenda Mlele kule ambako ulikuwepo juzi. Barabara hii bado ni changamoto kubwa. Tunakuomba mama, mkandarasi yuko site lakini anazembea zembea. Kazi aliyoifanya kwa mujibu wa maelezo ya waziri alikuwa awe asilimia 30, lakini hadi tunapoongea leo ana asilimia 15. Spidi hii haitoshi na barabara hii isiyo ya starehe. Hii ni barabara ya kiuchumi, lakini iko katika kuunganisha mkoa wetu vile vile na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, sisi wana Kavuu tunaomba tupewe kwa kweli barabara hizi zitengenezwe katika kiwango ambacho kitawasaidia wakulima kufanya shughuli zao bila matatizo. Ombi la pili ni ombi la maji kutoka Ziwa Tanganyika. Kama unavyofahamu, wakulima hawa ni wakulima kweli kweli, lakini maji tunayopata ni ya mvua na yanakuwa na msimu kidogo. Kwa hiyo kama utakumbuka, niliwahi kukuomba tukiwa mahali fulani kwenye kazi, ukasema peleka kwa waziri wa kilimo. Na mshukuru waziri wa kilimo, mpaka sasa naona miundombinu anaendelea kuitayarisha, lakini maji haya kwetu ni muhimu, yatatumika katika hatua mbalimbali, yatatumika kwenye kilimo, yatatumika kwenye ufugaji kwa maana kunywesha mifugo, lakini pili, tatu, yatatumika kwa ajili ya matumizi ya kunywa.
Toka nilikotoka mpaka nimefika hapa. Na barabara kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge tumeiona vizuri na tumeona kazi iliyofanyika na kazi iliyobakia. Kwa hiyo mtu radhi kidogo, lakini nieleze furaha na faraja yangu kwa umma huu niliokuta hapa Mpimbwe. Hii ni heshima sana sana. Tuje tufike hapa, nisikilize ya kwenu, msikilize ya kwetu, alafu tutakiane baraka, kazi iendelee. Mimi nawashukuru sana sana, nawashukuru sana sana kwa mapokezi mazuri haya.
Shughuli hiyo pia imepambwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wananchi wa Kibaoni wakati wa kumpokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa Kibaoni, Laurent William, Nyanja TV.